Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin المعصومين المكرمين وبعد. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia tukafika siku hii ya leo ambayo sina uhakika sana, lakini nahisi kama leo ni tarehe 1. Naam. Naam. Nahisi kama leo ni tarehe 1 au kama sio leo basi ni kesho. Lakini kwa asilimia kubwa sijafanya uhakiki zaidi. Asilimia kubwa inaniambia kama ni leo. Lakini kama ni leo tunashukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha, na kama ni siku ya kesho pia tumuombe Mwenyezi Mungu insha Allah aendelee kusimamia maisha yetu na mambo yetu kama ambavyo amekuwa akitusimamia na kama ambavyo tumekuwa tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nikasoma maneno haya, wa ufawidhu amri ila Allah, mambo yangu yote nayapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yeye ndiye anayeona, anayesikia yote yaliyoko kwa waja wake. Ni aya na ni dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe na muombezi wetu siku ya Kiyama, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ahlu baiti zake alayhimus salam. Tunaendelea kuelezana kuhusiana na kisa cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, ambacho kina mafunzo makubwa na ambacho pia tunatakiwa sisi tuweze kujifunza kutokana na kisa hiki. Na kisa kizima kama kilivyo na kama tulivyoeleza ni kinatufunza sana kuhusiana na tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumtegemea Mwenyezi Mungu, kuegemeza mambo yako yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama inavyosema Qur'ani, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtosha, anamtosheleza, anamtosha. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtosha. Nje ya Mwenyezi Mungu ni hakuna. Ndio maana katika maneno mengine anatuambia fa aina tadhhabun, wapi mnakwenda? Wewe binadamu unakwenda wapi?
Badala ya kwenda kwake yeye Mwenyezi Mungu, unaanza kwenda kushoto na kulia, kuhangaika huku na kule. Anakwambia wapi unakwenda. Na maneno ya dua kutoka kwa Ahlulbeiti alayhimus salam yakazungumza wazi ni kipi alichokipata yule aliyokwenda kwa asiyokuwa Mwenyezi Mungu, na kipi alichokikosa kwa yule aliyokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama vile wanakuuliza lakini wanakupa aina fulani ya elimu. Wewe ukienda nje ya Mwenyezi Mungu unapata nini ambacho hicho ungeenda kwa Mwenyezi Mungu usingekipata? Ni kipi? Na kipi ambacho unakipata kwa Mwenyezi Mungu ambacho unaona kina mapungufu ungeweza kukipata nje ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka ni hakuna. Mambo yote yako kwa Mwenyezi Mungu. Fa aina tadhhabun, wapi mnakwenda? Mtegemeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukaambiwa chochote unachokifanya, kweli Mwenyezi Mungu ameweka vitu vyake vingine vina asbabu, kuna sababu. Kama ukiumwa kichwa ukaambiwa kunywa dawa fulani, umesumbuliwa na tumbo kunywa dawa fulani, una jambo fulani unatafuta riziki, nenda ukafanye hivi, nenda ukalime, au nenda ukafanye biashara ili uipate riziki. Ameziweka sababu, lakini anakwambia kazi zote hizo unapokwenda usiache kusema bismillah. Kama vile elimu tu, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako. Nenda kwenye biashara zako, lakini bismillahi itangulie. Nenda katika ukulima wako, lakini bismillahi itangulie. Nenda kwenye dawa ili upate kupona maradhi yanayokusumbua, bismillahi itangulie. Kwa hiyo kila kitu ni bismillahi, bismillah, ina maana ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndicho ambacho tunajifunza kutoka kwa baba yetu Nabiullahi Ibrahim, kutawakkal, kumtegemea Mwenyezi Mungu, kuivaa tauhidi. Msiivue tauhidi. Zunguka na fanya utakavyofanya, lakini tauhidi iwepo, kwa sababu vyote hivi ni halali ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa hiyo tuko katika kifungu ambacho Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam anatupiwa katika moto ambao umekokwa kwa muda mrefu, kwa moto mkali, kama tulivyoanza kuzungumza katika darasa lililopita. Lakini angalieni Nabiullahi Ibrahim, vitu vingi vilienda kwa ajili ya kutaka kumsaidia, wakiwepo malaika wa aina tofauti tofauti, malaika wa adhabu, malaika wa mvua, malaika wa upepo, malaika, kila aina ya malaika walikwenda wanamwambia, tuambie chochote ili tuweze kuuzima moto huu. Lakini baba yetu Adam alikuwa akiwaambia, kama ni kukuomba wewe hilo hapana, lakini kama ni kumwomba Mwenyezi Mungu naam. Mpaka mwisho anakuja malaika Jibrilu alayhi salam, na yeye anamweleza vile vile maneno ambayo tuliyasoma katika darasa lililopita, akamwambia kama ni kwako hapana. Na mwisho wa yote kama tulivyosema, akatawassal kwa surati Tauhidi al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, kwa uslubu aliyokuwa ameusoma wakati huo, lakini ni ile ile tauhidi au suratul Ikhlas, na tulizungumza kwa urefu. Kisha baada ya hapo akatamka shahada la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, akatawasal kwa Mwenyezi Mungu, akamwomba Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume, na kwa kumswalia yeye Bwana Mtume na ahlu baiti zake salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Na ambayo riwaya ya Imamu Ar-Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi ikazungumza wazi kuwa Nabiullahi Ibrahim kuokolewa kwake kwa moto, aliomba Mwenyezi Mungu amuokoe kwa haki yetu sisi, bihaqina nahnu, kwa haki ya maasumina, kwa haki ya Bwana Mtume na ahlu baiti zake salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Ambayo riwaya ya Imamu Ridha alayhi salam anasema, lamma umiya Ibrahimu fi nnari daa Allahu azza wa jalla bihaqqina faja'ala Allahu nara alayhi bardan wa salama. Maneno ya Imamu Ridha, zama alipotupiwa Nabiullahi Ibrahimu katika moto, alimuomba Mwenyezi Mungu mtukufu kupitia sisi, na Mwenyezi Mungu akaufanya moto ule ukawa ni wa baridi na salama. Kuna baridi na salama, mambo mawili. Baridi ni baridi ambayo tunajua umekuwa ni wa baridi, na riwaya zinasema baridi yake ikawa ni kali, ikawa inamtetemesha kwa ule baridi. Sasa likaja neno wa salama, isiwe ni ile baridi yenye kuumiza, si ile baridi ya kumtetemesha Khalilullah, ni baridi ambayo ana enjoy, anafurahia, ni baridi nzuri. Riwaya zingine zikasema ule baridi akaletewa baadhi ya mavazi yaliyovaliwa na mitume waliopita, ni ile kanzu ya Nabiullahi Yusuf alayhi salam, ambayo kisa tunakifahamu fahamu. Lile vazi lile lilirithiwa sana na mitume mpaka lilifika katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni vazi ambalo wanasema bado lipo vazi hilo. Kwa hiyo aliletewa vile vile akalivaa, likawa ni kama vile kinga ya ule moto, kinga ya baridi ile, kinga ya mazingira yale yote yaliyokuwepo pale. Ala kule hali, kikubwa aliomba tawassul kupitia Bwana Mtume na ahlu baiti zake alayhim afdalu salatu wassalam, ndio moto ukawa Mwenyezi Mungu akawaambia kwa tawasulu ile, kwanza kusoma ikhlasi, kumtegemea Mwenyezi Mungu, na kwa kupitia kwa Bwana Mtume na ahlu baiti zake alayhimussalam. Ndio maana tunasisitiza siku zote, unapoibeba tauhidi lazima uingie katika wilaya. Wilaya ni kubwa mno, kama inavyozungumza hadithi, mtu aswali atakaposwali, afunge atakapofunga, afanye kadha atakapofanya, lakini akawa hayuko katika wilaya, Mungu hatomkubalia mambo yake. Waambieni watoto wapunguze sauti juu. Watoto wetu juu, tunaomba mpunguze sauti. Kwa hiyo ufanye utakavyofanya ukawa hauko katika wilaya, itakuwa ni kazi, ni habaan manthura.
Sasa wilaya ni muhimu, na ndio maana aya zinazungumza kuweni katika wilayatullah wa wilayatur rasul na wilayat ahlu baiti, atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri. Ni silsila moja, hutakiwi kuitenganisha. Na ndio maana hata unapoisoma aya inavyotuambia idkhulu fi silmi kafa, ingieni katika misingi na sheria za Mwenyezi Mungu zote. Maana yake uingie kwa Mwenyezi Mungu, uingie kwa Bwana Mtume, uingie kwa ahlu baiti alayhimussalam. Ndio idkhulu fi silmi kafa. Usije unaamini baadhi ya tuuminuna bi baadhi alkitabi wa takfuruna bi baadhi. Baadhi mnavibeba mnavishikilia, lakini baadhi mnaviponda, havina nafasi. Utakuwa hujaubeba Uislamu aliokuja nayo Bwana Mtume. Ndio maana kupitia wilaya Mwenyezi Mungu akaikamilisha dini kwa kupitia wilaya. Al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Dini imekuja kukamilika wakati gani? Haijakamilika baada ya Bwana Mtume kutangaza sala, haijakamilika baada ya Bwana Mtume kutangaza saum, haijakamilika baada ya Bwana Mtume kutangaza haji. Ilikuja kukamilika aliposema kuwa man kuntu maulahu fahadha aliyun maula. Mashaallah, salawat. Watoto huko juu sio mchezo. Lakini tunaomba mpunguze sauti mnapoongea, sawa? Oh. Si ndio? Ikakamilika kwa wilaya. Na ndiyo Bwana Mtume, unaona hata lugha iliyokuja ya kumwambia balligh ma unzila ilaika, fikisha kile ulichoteremshiwa na Mola wako. Nini kinachoendelea? Kama hautofikisha utakuwa hujafanya kazi yoyote. Sasa hizi aya tuzisome kiulaini laini, kiurahisi rahisi. Unaona ni aya Mungu anazungumza kwa uzito, kwa ukali. Ni nzito aya. Fikisha ni kuamrisha, ni amri kali mno. Fikisha. Tena anamwambia ikiwa haujafikisha, haujafanya kazi yoyote kwenye maisha yako yote. Yaani kazi zako zote za miaka 23 na miezi 9 ya tablighi, ya kufundisha sala, kufundisha jihadi, kufundisha haji, kufundisha zakaa, kufundisha kuamrisha mema na kukataza mabaya, yote yatakuwa ni kazi bure hujafanya. Si lugha ya kawaida. Sasa wilaya ndio hii ambayo Nabiullahi Ibrahim alayhi salam alifanya tawassul. Hii tutakuja kuitilia mkazo zaidi tutakapofika kwenye aya ya kufanywa kuwa imamu kama tulivyotoa ahadi mwanzo, ambayo bado hatujafika. Sasa kwa tawasulu ile, kwa kuisoma Suratul Ikhlas na kwa tawasulu ile, ndio Mwenyezi Mungu anawaambia ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, moto kuwa baridi na kuwa salama. Namrudi amekaa kwenye lijumba lake lile aliojengewa kama tulivyosema, anaangalia. Alipokuwa amekaa kule anatizama, wakati anakwenda katika, anapelekwa katika ule moto, ametupiwa kwa sababu amerushwa, ni kama vile umechukua jiwe alafu unalirusha namna hii, au kama ni winchi vile unavyoona nani yale anavyobeba mawe au miti inaenda kutupia kule pende, haya magari ya kutengeneza barabara mathalan, au yakata miti, imebebwa inaenda kurushwa kule, wakati yuko hewani, kwa sababu ilikuwa ni mbali kwa mbali. Na malaika Jibril akawa wamemfuata, wakawa wanaenda pamoja naye. Na katika mazungumzo haya Malaika Jibril alikuwa katika sura ambayo ya kibinadamu. Kwa hiyo hata wale watu walimuona. Akaenda akaingia naye pale katika moto, alafu wakawa wanazungumza. Moto ni mkali, na moto kuni zake zilikuwa ni zile ambazo si za moshi, hazina moshi, ambao nasema moshi ulikuwa ni mwingi kiasi ambacho hatuoni. Naambiwa ni moto ambao ulitengenezwa kitaalamu, kuni zake ni za kitaalamu, ni moto umewaka, unaona kilichoko ndani, si ndio? Sio ule moto ambao umejaa majivu, umejaa moshi, kwa hiyo huwezi kuona kilichoko ndani, kila kitu kinaonekana. Wakawa wanamuona amekaa hapa, katika riwaya amekaa na mzee. Malaika Jibril alienda katika sura ya utu uzima labda, alafu wanazungumza, wanacheka. Sasa alipoona vile Namrudi akiwa juu anatizama kwa chini, akatamka maneno haya: man ittakhadha ilahan falyatakhidhu ilaha mithlu ilah Ibrahim. Haya maneno inasemekana moto ule ulikuwa baada ya kuwa ni wa baridi, ulikuwa ukambabue Namrudi ambaye alikuwa yuko juu akiutizama kwa hasira ya ule moto. Lakini maneno haya yalimfanya asibabuliwe na moto ule, asinyakuliwe na ule moto. Maneno gani? Alipoona Nabiullah Ibrahim na mzee yule ambaye ni Jibril wanazungumza katika moto, wanaongea, wanacheka, wako na furaha, akasema kwa kweli, anawaambia watu wake, kama kuna mtu anataka kutafuta Mungu basi na achukue Mungu wa Ibrahim. Tunaelewana vizuri Haruna? Alipomuona huyu anaenjoy katika moto, moto umekuwa baridi na salama, tena una harufu nzuri, na yeye anautizama yuko juu, akasema kwa kweli kama kuna mtu anataka kutafuta Mungu amfanye Mungu, si Mungu yetu ni masanamu wenyewe, lakini kama kuna mtu anataka kutafuta Mungu ni bora hata achukue Mungu wa Ibrahim. Maneno haya yakawachukiza baadhi ya wakubwa na wasaidizi wa Namrud, mijitu ambayo ilikuwa imebobea katika ukafiri na masanamu. Sema mkubwa wetu Namrud leo anazungumza maneno haya. Yaani kama kuna mtu anatafuta Mungu ni bora amchukue Mungu wa nani? Wa Ibrahim. Kwa sababu huu moto ni mkali, na tulisema ndege ikipita maili moja farsakh, ikipita juu ndege inababuliwa kwa lile joto. Maili moja, yani moto uishia hapa, alafu juu yake ile joto lake maili moja juu, ni masafa marefu mno, unababuliwa, huwezi kupita huko. Leo huyu yuko ndani, alafu anazungumza na anacheka, alafu anakuwa na kiumbe kingine ambacho hatujakitupia sisi, ambaye ni malaika Jibril, sio? Sasa wamekaa wawili na wanawaona. Huyu ni muujiza, sio muujiza? Utakushtusha au utakushtusha? Bila shaka lazima ushtuke. Tumemtupia mmoja, lakini pale wanaonekana wawili na wamekaa, wanaenjoy, wanacheka, wanazungumza, wanafurahi, wanaonekana vizuri mubashara.
Matukio haya yakawashangaza, hawaungui, alafu wako wawili badala ya mmoja. Akatamka maneno haya, kwa maana Mungu wa Ibrahimu atakuwa ni Mungu mzuri. Sasa maneno haya ndiyo baadhi ya riwaya zinasema kuwa moto ule ulikuwa na hasira kwa Namrud, ulikuwa muunguze sana Namrud pia, akiwa huko juu kwa ule ukali ungembabua, lakini ukamwacha kwa maneno haya. Ni kama vile amewalingania watu wamfuate Nabiullahi nani? Ibrahimu salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa maneno haya yakawakasirisha baadhi ya wakubwa wa Namrud waliokuwepo pale, majenerali wake, makomando wake, mathalan washauri wake wakubwa wakubwa, mpaka mmoja ambaye alikuwa ni katika wale makatili watengenezaji wa ule moto, mtaalamu wa moto wa kuutengeneza, kuhakikisha moto ule unawaka vizuri na kusimamia ile winchi ya kumbeba Ibrahimu kumtupia katika moto. Yani yeye alikuwa ndio kazi yake hii, ni mtawala wa haya mambo, ambaye kwa lugha nyepesi tuseme ndio yule wa kuadhibu, wa adhabu. Kama ni askari ni yule wa kutoa adhabu. Maneno haya akaona, moto nimeutengeneza mwenyewe, tumetengeneza winchi hii, tumemtupia kwenye moto, alafu moto uko namna hii, alafu bwana mkubwa anatamka hivi. Kwa mtu asiyokuwa na dini atajihisi vipi kwanza? Hata kama ni wewe unaona kama vile nimefeli. Ikamkasirisha maneno hayo ya Namrudi, akasema hivi, inni, akatamka inni azamtu ala nari an tuhriqahu, asema kwa hakika mimi nimeuchochea moto huu kwa hasira ili uweze kumuunguza, lakini haumuunguzi. Na Namrudi anatamka maneno haya, ameuchochea. Yani kama vile unavyowagombanisha watu, unamwambia piga piga piga, si ndio? Unauchochea. Sasa yeye anauchochea ili moto uwe na hasira zaidi, sio si vile vijinga labda umepungua mnausukumizia, mnaongezea. Sasa anauchochea kwa nguvu namna hiyo. Ndio hili neno inni azamtu, niliamua, nimeamua, nimeazimia moto huu umchome, lakini moto humchomi. Maneno haya yamepingana na maneno ya Namrudi kwa kiasi fulani. Inasemekana maneno haya alipoyasema, ile hasira ya moto, fakharaja umud minan nari nahwa ar-rajul fa ahraqahu, moto ule ilitoka kitu kama fimbo, yani moto ulionyoka namna hii, kama fimbo, kama radi, ukaenda ukamchoma yule mtu, akaungua. Inasemekana aliungua mpaka majivu yakawa hayaonekani, yani amenywea, ametafunwa, amekwisha. Na hii hapa ya aina hii ndio huu inafananishwa na matukio kadhaa. Si tusema tunaenda na matukio haya ya kihistoria, lakini tunayafananisha katika zama za umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unafananishwa na lile tukio Bwana Mtume alipomtangaza Imamu Ali, yule sahaba aliyokwenda akamwambia, ewe Mtume, yote uliyoyasema tumeyaelewa na tumeyafuata, lakini hili la kumfanya mtoto wa ndugu yako Ali Kuwa ndio mtawala baada yako wewe. Hili ni jambo umeamua mwenyewe Bwana Mtume au ni la Mungu? Hii hadithi si tunaisoma kila siku jamani, si tunaifahamu? Si alienda kumhoji baada ya Bwana Mtume kutoa hutuba ndefu kwenye tukio la Ghadir Khum, anamuuliza Mtume, sala tumekubali, funga tumekubali, hija tumekubali, mambo yote tumekubali, hayo hayajatosha mpaka unatutaka leo tumfanye Ali ndio kiongozi baada ya wewe kuondoka. Hili jambo ni lako wewe binafsi, umejiamulia mwenyewe, au ni la Mungu? Bwana Mtume anamkumbusha aya ya kumwambia wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Fahamu ya sahaba wangu, mimi sitamki kwa matamanio yangu, isipokuwa ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo la kidini. Dini ni ya Mungu. Inna dina inda Allah alislam. Dini ni ya Mungu, mimi naamrishwa. Kwa hiyo hata hili nalolisema ni la Mungu. Sahaba yule hakutosheka na hilo, akamwambia kama kweli ni la Mungu hili, hebu Mungu ateremshe adhabu yoyote kutoka mbinguni inikute hapa hapa niliko. Haya ni matukio ya kutokea live mubashara, si ndio? Ndio ikateremka aya ambayo au sura ambayo tunaifahamu na aya ambazo tunazifahamu zikisema nini? Saala sailun biadhabin waqi. Saala sailun, aliomba muombaji adhabu imtokee. Unaona aya na tukio na maelezo yanaenda sambamba kabisa, hayapingani hata chembe. Muombaji ameomba adhabu imtokee, na kweli wakiwa pale Ghadir Khum peupe, ikaja adhabu, kijiwe cha moto, au wengine wanasema ni kachuma cha moto, kikamgonga katika utosi hapa, kikatokea katika utupu wake wa nyuma, na akamalizika pale pale, akanywea, akaisha. Tukio hili likafananishwa na tukio ambalo lilitokea kabla ya Bwana Mtume, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil alfil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Wale waliokwenda kuvunja Al-Kaaba, majeshi makubwa ya tembo, makomando, majenerali, silaha, wamevaa mavazi ya kisilaha ya chuma mazito, makofia. Lakini Mungu akatuma vindege vidogo vidogo vyenye kubeba vimawe vidogo vidogo vyenye kupukutika, wakawagonga gonga. Vimawe vile havikuzuiliwa na kofia. Jiwe linaachiwa na ndege, sio kuwa limerushwa, labda wanasema limerushwa kama bunduki, linakuja kwa kasi linabomoa kofia. Kajiwe tena vimebebwa na vindege vidogo vidogo, haviwezi vikagonga. Hata kama ingekuwa nimevaa kama hii kofia, haviwezi hata vikaumiza. Hata kama ungekuwa kichwa wazi kama Ali hapa, haiwezi kaumiza, sio? Lakini kwa sababu ni adhabu, matokeo yake wakawa kama nini? Kaasfin maakuli, maana yake wakawa ni si chochote, hamna, sio mwili wa kuzikwa tena. Yaani sio ule ambao anasema amegongwa, kwa hiyo tunamchukua mwili una kichwa na miguu, tunamvalisha sanda, tunaenda kaasfin maakuli, hamna. Ni sufi tu zinapeperuka huko, kama vile mapovu, moshi. Hivyo hivyo tukio hili kama hili hili ambalo lilitokea vile vile katika ardhi ya Karbala kwa Aba Abdullah al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Sote tunajua Imam Hussein alipochimba handaki, si ndio? Alipochimba handaki alafu akawasha moto katika usiku ule kwa lengo la kuwazuia maadui wasije wakawavamia kutoka nyuma, jeshi la Yazidi ibn Muawiya katika ardhi ya Karbala. Mmoja katika malain jeshi la Umar ibn Saad akatamka kwa kutoa maneno kumwambia, ewe Hussein, umeanza kujitengenezea moto wa dunia kuanza kukuunguza kabla ya moto wa Jahannam. Auzu billah. Yaani Imam Hussein kutengeneza ule moto kwenye handaki kuwasha huku ili maadui wakija waje kwa mbele wasije kwa nyuma, kwa sababu handaki lilichimbwa nyuma alafu akawasha moto ili wasipite hawa, ili kama wakitaka kutuvamia waje huku mbele tunawaona ili tupambane, si ndio? Sasa yule alipoona ule moto akamwambia, ewe Husaini, umeanza kujitengenezea moto wa duniani ukuunguze, uanze kuungua duniani kabla ya kwenda kuungua akhera. Imam Hussein akamjibu kwa maneno, wa kwanza kuanza kuungua ni wewe, sisi ni albaiti maasumin, hatuguswi na moto. Alipotamka maneno haya Imam Hussein kumwambia, wewe ndio wa kwanza kuungua. Kuna kijinga cha moto kilitoka katika ule moto uliokuwa umewashwa, kilienda kama vile mshale au kama vile kilienda kama vile risasi. Na Arbabul Maqatil hawaelezi kama ni kitu kilitokea tu hivyo, hawajajua, alafu anze kuuliza ni nini imetokea. Hapana, moto unaonekana ule, waliuona, ni shahidi, unauona kwa macho kama vile risasi, ukaenda ukamgonga yule mtu, ukamyeyusha pale, akafa pale pale. Na ndio mtu wa kwanza kuanza kufa katika ardhi ya Karbala kwa kuunguzwa kwa ule moto. Haya ni matukio ambayo yanafananishwa hiyo. Sasa na huyu askari alipotamka maneno yale, kuna moto ulitoka kama vile risasi, japokuwa riwaya inasema umud, toka kama risasi, kama mshale, ukaenda ukamgonga yule, akaungua, akayeyuka pale kama vile barafu, kwisha. Yani unaungua, unaungua, sio kwetu unaungua huku unawaka, sio kama vile majambazi yanayochomwa na petroli unaona unawaka namna. Hapana, ni uunguaji wa kimuujiza, inakugonga na watu wanaona umegongwa na ule moto, alafu unaanza kuyeyuka mwenyewe mpaka unamalizika. Hiyo ni nguvu kubwa sana, sio kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kwetu sisi ni nguvu kubwa mno, si ndio? Ni muujiza na watu wanaona. Sasa baada ya hapo, baada ya yule askari kuungua, inasemekana Namrudi akautizama zaidi ule moto, ambaye riwaya inaendelea, wanadhara Namrud ila Ibrahim fi rawdatin khadra fi nnari maa shaykhihi yuhaddithuhu faqala li Azar. Baada hili tukio, Namrud kautizama ule moto, kwa lugha iliyotumika hapa ni khadra, unameremeta kijani, si ndio? Maana khadra si ndio kijani, sio mwekundu tena, kijani ni ile rangi yenye kupendeza. Anautizama Namrud, anaona moto ni wa kijani, alafu Ibrahimu amekaa na sheikh ma sheikhihi ambaye ni Jibrilu hapa, yuhadithuhu, wanaongea.
Kwa moto kuwa kijani tu, ulikuwa umeukoka mwekundu, umekuwa vile, alafu umebadilika unaona wa kijani, utaweza kuendelea kusimama tena hapo? Alafu watu wenyewe mnawachoma, ndio hivyo wanazungumza ndani, wanacheka, wanafurahi, wanaenjoy. Na huyu askari wenu ambaye alikuwa ndio anautengeneza ule moto, anausimamia, ndiye amegongwa, ameyeyuka kama barafu namna hiyo. Alipoona vile Namrud, faqala li Azar, akamwambia Azar. Huyu Azar ni ambaye ndio ami yake na Ibrahim na ndio mshauri mkuu wa Namrud, si ndio? Mnakumbuka tulipoanza, ndio mshauri mkuu wa Namrud na ndio mpiga ramli mkuu wa Namrud na ndio mfanyabiashara mkuu katika zama hizo za Namrud. Na maana Azar alikuwa na utawala baada ya Namrud, ni yeye ni bwana mkubwa kweli. Akatamka maneno haya, angalieni haya maneno haya, ndio haya ambayo nimesema kama haya mwanzo yalimuokoa Namrudi, akaendelea. Na ndio maana aya pia zinazungumza Namrudi alipewa ufalme mkubwa. Kwenye aya za mwanzo mwanzo kama mnazikumbuka tulizisoma, Mwenyezi Mungu amempa Namrudi nini? Ufalme, ambaye inasema atahu Allahu almulk, amempa ufalme. Sasa ni kwa sababu kulikuwa kuna vitu fulani hivi alikuwa navyo. Mojawapo kama maneno haya, ma akrama ibnuka ala rabbihi. Ma akrama, hii ma ni uslubu wa kutaajubu, yani uslubu taajubu kwa watu wa lugha wanapozungumza, sio? Ma akrama ni uslubu taajubu, yani anashangaa, utukufu ulioje wa mtoto wako kwa Mola wake. Yani huyu mtoto wako huyu ana utukufu wa kipekee kwa Mola wake. Umeona hii lugha hii? Ma akrama ibnuka ala rabbihi, mtoto wako kwa kweli ana utukufu wa ajabu sana kwa Mola wake. Pamoja na huu moto wote bado yuko na mazingira haya. Hii lugha pia inasemekana ilimpa unafuu Namrudi kwa sababu ametambua utukufu wa Mungu. Ndio maana anasema ma akrama ibnuka ala rabbihi. Faqal, inaendelea riwaya ikasema, ambayo ndio hapa tutaishia, wa kana alwaza yunfiqu fi nnari Ibrahim, kulikuwa na wasalam mijusi. Ndio hapa tulizungumzia siku ile, tuelezea kuhusu mijusi ambao wanaitwa alwaza, si ndio? Mjusi wao walikuwa wanachochea kuupuliza ule moto uendelee kuwaka. Mjusi ndio maana katika riwaya nyingi tunapozisoma za Maasumina, mjusi asili zao si nzuri. Asili ya mjusi sio mzuri, ni mdudu ambaye anatumika sana na sheitani, anatumika katika maovu kwa asilimia kubwa. Baadhi wanazo baadhi ya isharat, lakini ni ishara ambazo ni asilimia ndogo, lakini asilimia kubwa ni wadudu wabaya. Ndio maana na wataalamu wanatuambia hata ukimkuta kwenye nyumba akiwa yuko nyumbani kwako, ukimkuta amewekaje mkia, sijui ukimkuta amewekaje kichwa, kuna bishara fulani anayo. Na wengine wakatuambia mjusi kama kuna mgonjwa ndani ya nyumba ukamwona anatembea tembea, mgonjwa anakuwa sio rahisi kupona kwa haraka, kwa sababu ni mtu wa kupuliza. Kama ni ugonjwa, ina maana anauchochea.
Na kama akadhihiri pia wakati wa matatizo, ugomvi ndani ya familia, nini na nini, unamuona anapita pita, anakimbia na nini, katika mazingira ya aina hiyo anapulizia ugomvi uendelee. Kwanza kukuta jambo lilikuwa dogo lakini aliishi. Kitu ilikuwa tu cha kusema ah, basi ameisha, lakini unamuona mwenzako kila ukisema yeye anazidi kununa. Ukisema samahani, badala ya kukusamehe yeye ndiye anazidi kukasirika zaidi. Ambaye samahani ilikuwa ipoze au pole ilikuwa mpoze, inamkasirisha zaidi. Hujawahi kuona vile? Unaomba samahani ndio mwenzako anapambisha zaidi, anapamba zaidi, asili na mjaa. Sasa kuna bishara hizi wataalamu wanatuambia, na riwaya ziko zinazungumza kuhusu mjusi. Ukimuona ndani ya nyumba katika mazingira ya aina hiyo, kama amekunjaje mguu, mkia na mguu wake ameuwekaje, au kichwa amekikunjaje, na kulia kuna kama amekinyanyua. Wataalamu wanayajua zaidi. Sijui kama wanajua kweli Sheikh Hamisi. Hayo ni maneno tu, lakini si mzuri. Ni mdudu katili, ni mdudu jeuri, ni mdudu anapenda ugomvi kiasili, kama ambavyo nyoka alivyo kiasili yake. Sasa na mjusi, ndio maana kumuua inakuwa inapendezwa zaidi kumuua unapomuona, hasa ambayo unamuona yuko katika bishara ambayo sio nzuri, kumuua inapendeza mjusi. Na ndio maana kama tulivyogusia tukasema hata Waswahili pia wakasema mjusi kafiri. Hawakukosea, kwa sababu riwaya zetu za Bwana Mtume na riwaya za Ahlul-Bait zinawasema vibaya wadudu hao. Na inaanzia kwa Nabiullah Ibrahimu hapa, moto anayechomwa mtume, baba wa mitume, baba wa watu, yeye anaupuliza ili uendelee kuwaka. Ndivyo anavyopuliziaga matatizo ya nyumbani, maradhi, migogoro ya nyumbani, ndivyo anavyopuliza pulizia yaendelee. Sio mzuri. Na ni mdudu ambaye kama ukimkasirisha anaweza kukufuata kabisa hivi. Sasa labda ni mmekaa mjini hamjawaona wale mjusi ambaye ana kichwa chekundu, mkia sijui ni wa njano ule au wa kijani, viko tofauti tofauti, wa blue. Yule kama ukimkuta kwenye mapango kule kwenye mawe hii au kwenye mapango ya majumba ya magofu namna hii, ukimzuia atakufuata mpaka mwenyewe utamkimbia, si ndivyo? Sisi ambaye tumekuwa tunachunga huko tunawajua, anakufuata hivi mpaka mwenyewe utakimbia na utapiga yowe, na akija anaingia kule. Ni jeuri, ni katili, usimuone hivyo, ni wa kuvimba tu hivi. Sasa historia yake hii hapa inaanzia kwa Nabii Ibrahim. Alikuwa anapuliza ule moto uendelee kuwaka, ndio maana tukamuita mjusi kafiri. Majina haya yameanzia kwa Nabii Ibrahim. Si mdudu mzuri. Unapomkuta nyumbani, jaribu kuwafukuza usikae kwenye manyumba. Na kama kuna aina fulani ya hali sio nzuri nyumbani ya kimaisha au ya malumbano, ya ugomvi, ya maradhi, na unapomuona zaidi, kama una uwezo wa kumtoa, mtoe. Sasa shida, kwa sababu manyumba yetu nayo unaweza kukuta imejaza kila kitu huko ndani, atakimbia huko, atajificha na wataona uvivu kumtafuta. Lakini kama una uwezo wa kumtoa, mtoe au muue. Yes, tumeelewana vizuri.
Nyumba itakuwa salama. Kama ugomvi utaona utaisha, kama ni maradhi ilikuwa ya kupona, basi utaona yatapona haraka. Sasa huyu alikuwa upande wa pili, mjusi kafiri. Alafu pale pale wakana dhifdaun yadhhabu bilma'i liyutfi'u bihi an-nar. Na upande wa pili alikuwepo chura. Yeye alikuwa anaenda anachukua maji, anakuja kujaribu kuuzima na kuupoza ule moto. Kwa hiyo chura kwa kawaida unaposoma riwaya za Ahlul Bait, na riwaya ziko hapa nyingi, lakini ndio hivyo kwa sababu ya muda tutazitaja kwa Kiswahili hivyo kidogo kidogo kwa madhumuni yake. Chura anapolia anamsabihi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chura anapolia anamsabihi sana Mwenyezi Mungu. Katika wadudu ambao wanamtaja sana Mwenyezi Mungu ni chura, na katika wadudu wenye huruma na wapole ni chura, na katika wadudu ambao wanatuombea dua sana wanadamu ni chura. Ndio maana haipendezi kumuua chura au kumpiga teke chura. Kuna watu wanapenda akipiga ule ulaini wake anasikia raha, sijui. Si vizuri kumpiga chura au kumuua chura, kwa sababu kilio chake ni tasbih, sauti yake ni kukuombea dua wewe, na ni mdudu mwenye huruma, mwenye upole, na ni mdudu ambaye ana ishara nzuri katika maisha ya binadamu. Ishara yake ni nzuri. Ndio maana hata wakulima au wataalamu, unajua kuna msimu akilia sana, unajua mvua imekaribia. Na sehemu ambayo analia sana, na watu wanajua pale kuna maji. Na maji sote tunajua waja'alna minal ma'a kulla shay'in hai, maji ndio uhai wa kila kitu. Sasa chura ni ishara ya uhai. Chura ni ishara ya uhai. Kwa hiyo chura msimnyanyapae wala msimdharau chura, ni ishara njema. Kwa hiyo watu wanapomuona mpishe tu apite. Ndio maana unaona mwili wake wote ni maji. Maji si madhara. Na ndio maana kwa huruma na kwa upendo kwa binadamu na kwa mtume alikuwa na uzima ule moto. Na riwaya inamalizia hapa kumalizia, moto ule ulipokuwa baridi na kwa juhudi za chura, moto ule au wakati ule mioto yote katika zama zile hazikufanya kazi kwa siku tatu. Moto haukufanya kazi kwa siku tatu. Yaani tangia lile tukio la Nabii Ibrahim, moto ukawa baridi na salama, na chura kumshinda, akamshinda mjusi. Si mjusi anapuliza, chura anazima. Baada ya ule ushindi, mioto mpaka mioto ya nyumbani huko mwenye manyumba yao watu wanamrudi, na watu wote wale kule zama zile, moto na uwasha ni wa baridi kwa siku tatu. Hii ni muujiza, ni kisa kama tulivyosema, kinasisimua, kina mafunzo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah kama kuna